La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 13 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatualika kuwa wakarimu kwa Mungu wetu na kwa binadamu wenzetu. Hivyo leo tuombe neema ya kuwa wakarimu kwa Mungu wetu na binadamu wenzetu, na tumwombe Mungu msamaha pale tuliposhindwa kuwa wakarimu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 aya 8 hadi ya 11 na aya ya 14 hadi ya 16. Na somo letu la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 3 hadi ya 4 na aya ya 8 hadi ya 11. Na somo letu la Injili katika Injili ya Mathayo. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Mathayo sura ya 10 aya 37 hadi 42. Yesu aliwafundisha mitume wake hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, au apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ng'aa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linazungumzia ukarimu wa familia moja kutoka nchi ya Shunemu kwa nabii Elisha na matokeo ya ukarimu huo. Katika somo la leo tunaona nabii Elisha anafanya utume wake katika nchi ya Shunemu. Wengi wa wakazi wa nchi hiyo walikuwa ni matajiri, lakini si wote waliokuwa wakarimu. Nabii Elisha alipita mara kwa mara katika eneo hilo. Mama wa familia mojawapo ya mji huo alitambua kuwa Elisha sio mtu wa kawaida. Hivyo akatoa mapendekezo kwa mume wake kwamba wamfanyie ukarimu, wamwandalie chumba kimojawapo katika nyumba yao, wamwekee kitanda na meza na taa ili awe anafikia katika chumba hicho. Mume wake alikubali ushauri wa mke wake ambaye alikuwa tasa. Zawadi kubwa ya ukarimu huo kwa nabii Elisha, walipata zawadi ya mtoto katika uzee wao na utasa wa mke huyo. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili Yesu anawafundisha wanafunzi wake juu ya ukarimu. Kwanza, wanafunzi wake wanapaswa kumuonesha ukarimu kwa kumpenda Yesu na kupokea changamoto zote zitokanazo na kumpenda Yesu, ikiwa ni pamoja na kujikana wenyewe, kubeba misalaba yao kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Pili, Yesu anatufundisha namna ya kumuonesha ukarimu watumishi wa Mungu kwa kuwapokea, kuwakaribisha, kuwaheshimu. Na mwisho, Yesu anaahidi tuzo kwa mtu yoyote atakayemuonesha ukarimu na kwa mtu yoyote atakayewaonesha ukarimu wanafunzi wake, hata kwa kuwapatia maji ya kunywa. Ndugu wapendwa, somo la pili linazungumzia umuhimu wa sakramenti ya ubatizo. Kwa ubatizo wetu tumeshirikishwa ukarimu wa kimungu. Hivyo tunapaswa kuwa viumbe vipya. Tunapaswa kuwa wakarimu kwa Mungu wetu, watumishi wa Mungu, wahitaji na watu wote. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho sita. Fundisho la kwanza, maana ya ukarimu. Fundisho la pili, chanzo cha ukarimu. Fundisho la tatu, tunapaswa kuwa wakarimu kwa nani? Fundisho la nne, tufanye nini ili tuwe wakarimu? Fundisho la tano, matokeo ya ukarimu. Na fundisho la sita, changamoto za ukarimu. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari, nini maana ya ukarimu? Ukarimu maana yake ni tabia ya mtu ya asili ndani ya moyo wake, kutoa misaada na zawadi kwa watu wanaohitaji. Mfano, kuwasaidia wahitaji bila kudai malipo, kutoa mapokezi mazuri ya kuwakaribisha wageni na huduma nyingine kama chakula, vinywaji, malazi, mavazi na kadhalika. Ukarimu sio lazima uwe na kitu cha kumpatia mtu, hata kumuonyesha mwingine tabasamu ni ukarimu. Ukarimu ni kinyume cha uchoyo, ubahili wa mali, fedha, chakula, malazi au kitu chochote kwa Mungu na wahitaji. Wayahudi hata kabla ya kuja kwa Yesu walisisitizwa kuwa na ukarimu kwa watu wote.
watu waliowajua na ambao hawakuwajua. Walipaswa kuwaonesha ukarimu kwa kuwapa chakula, maji ya kunywa, malazi, ili wageni wajisikie nyumbani. Ishara kubwa ya ukarimu kwa Wayahudi ilikuwa ni kutawadha miguu kwa mgeni na kumpaka mafuta kichwani. Watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa kielelezo cha ukarimu kwa watu wote bila kubagua na bila kutarajia kupata malipo. Wakristo pia wanapaswa kuwa wakarimu kwa watumishi wao, lakini wamepewa angalizo la kutowakaribisha manabii wa uongo. Waraka wa pili wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 9 hadi ya 11. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari, nini chanzo cha ukarimu? Ndugu wapendwa, chanzo cha ukarimu ni Mungu mwenyewe. Mungu kwa asili yake ni mkarimu. Mungu ametuonyesha ukarimu wake kwa kutuumba kwa sura na mfano wake. Mungu ametuonyesha ukarimu wake kwa kutukomboa bure. Mungu ametuonyesha ukarimu wake kwa kutupatia masakramenti bure. Mungu ametuonyesha ukarimu wake kwa kutoa ulinzi bure, kwa kutupatia malaika walinzi. Mungu ametuonyesha ukarimu wake kwa kutupatia pumzi bure, wala hatulipii pumzi. Mungu ametuonyesha ukarimu wake kwa kutupatia mahitaji yetu bure. Kama Mungu anavyotukirimia bure, nasi tunapaswa kumrudishia Mungu ukarimu bure kwa majitoleo mbalimbali katika kanisa, jamii na wahitaji. Nasi tumtolee Mungu sadaka zetu, zaka zetu bure. Tumjengee Mungu makanisa yake bure. Tuwasaidie wahitaji bure. Kudai malipo ni kinyume cha ukarimu. Ndugu wapendwa, sisi katika sakramenti ya ubatizo tumeshirikishwa ukarimu wa kimungu. Hivyo nasi tunapaswa kuwashirikisha wengine ukarimu huo. Familia iliyo na ukarimu, iliyomkirimu Nabii Elisha, walimkarimu bure, hawakumdai chochote. Sisi huenda tumedai malipo kwa ukarimu wetu kwa watu wengine. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari, tunapaswa kuwa wakarimu kwa nani? Kwanza kabisa, tunapaswa kuwa wakarimu kwa Mungu. Tunapaswa kuwa wakarimu kwa Mungu kwa sababu yeye ni chanzo cha ukarimu wote na baraka zote. Na yeye ametuonesha ukarimu wote na bado anaendelea kutukirimia mahitaji yetu ya kila siku. Hivyo nasi tumuonyeshe Mungu ukarimu wetu kwa kutoa sadaka, zaka, mazao na majitoleo mbalimbali katika kumtumikia Mungu. Pili, tunapaswa kuwa wakarimu kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hufanya kazi ya Mungu mwenyewe. Watumishi wa Mungu wametumwa na Mungu mwenyewe. Familia tuliyoisikia katika somo la kwanza walionyesha ukarimu kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, wakapewa zawadi ya mtoto. Mwanamke wa Sarepta alionyesha ukarimu kwa Nabii Eliya, hakutindikiwa chakula. Katika somo la Injili, Yesu anasisitiza jinsi ya kuonyesha ukarimu watumishi wa Mungu hata kwa kuwapatia kikombe cha maji tu. Yesu anaahidi mtu huyo atapata thawabu yake, mtu huyo atapata baraka. Hata ukimsaidia kitu kidogo tu utapata baraka, kwa sababu hicho kidogo ulichomsaidia kinamwezesha kufanya kazi ya Mungu, na saa nyingine kinaenda kwa wahitaji. Mtumishi wa Mungu ni lango la baraka, ni lango la wengine kujipatia baraka. Hivyo ukimsaidia chochote kwa nia njema unapata baraka. Na kweli katika maandiko matakatifu wote waliowakirimu watumishi wa Mungu walipata baraka, walipata wasichokuwa nacho ambacho walikihitaji sana. Kumkarimu mtumishi wa Mungu ni sawa na kumkarimu Mungu mwenyewe aliyemtuma huyo mtumishi. Tatu, tunapaswa kuwa wakarimu kwa wahitaji. Tunapaswa kuwa wakarimu kwa wahitaji. Mhitaji ni mtu asiyekuwa na kitu fulani ambacho anakihitaji. Huenda akawa ni maskini ambaye hana chakula, ambaye hana nguo, ambaye hana malazi, mgeni ambaye hana fedha na kadhalika. Wahitaji ni lango la baraka. Tunapowakirimu wahitaji kwa chochote, fedha, chakula, nguo na kadhalika, unapata baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ukimsaidia mhitaji anakubariki. Akisema Mungu akubariki, unabarikiwa kweli. Nne, tunapaswa kuwa wakarimu kwa watu wote. Mwisho, tunapaswa kuwa wakarimu kwa watu wote pasipo kubagua sura, kabila, cheo, rangi wala dini. Mungu yeye ni mkarimu kwa watu wote. Yesu alipokuja duniani alikuwa mkarimu kwa watu wote bila kubagua. Nasi tunapaswa kuwa wakarimu kwa watu wote. Unaweza kubagua, kumbe ndiyo unabagua malaika aliyekuja kukupatia baraka. Ndugu wapendwa, jambo la nne tunalotafakari, tufanye nini ili tuwe wakarimu? Ili tuwe wakarimu kwa Mungu wetu, watumishi wa Mungu na wenzetu, ni lazima tuwe na sifa zifuatazo. Kwanza, lazima tuwe na upendo. Kukosa upendo ni kipingamizi cha kutokuwa mkarimu.
Mungu ametuumba ni kwa sababu ya upendo wake. Amemtoa mwanaye atukomboe ni kwa sababu ya upendo wake. Mungu anatuonesha ukarimu wake ni kwa sababu ya upendo wake. Familia ya nchi ya Shunemu ilimuonesha ukarimu Nabii Elisha ni kwa sababu ya upendo waliokuwa nao. Bila upendo wasingeweza kumkarimu. Ndugu wapendwa, bila kuwa na upendo ni ngumu kumuonesha ukarimu Mungu wetu. Ni ngumu kutoa sadaka na zaka kwa Mungu. Ni ngumu kufanya kazi za majitoleo. Bila upendo ni ngumu kuwaonesha upendo watumishi wa Mungu. Ni ngumu kuwajali na kuwaheshimu. Bila upendo ni ngumu kuwasaidia hata kikombe cha maji. Bila upendo ni ngumu kuwaombea. Bila upendo ni vigumu kuwa wakarimu kwa wenzetu. Ni ngumu kuwasaidia wahitaji. Bila upendo ni ngumu kutoa mali ulizonazo kwa ajili ya wengine. Pili, ili tuwe wakarimu tunapaswa kutoa kwa moyo na hiari. Familia ya nchi ya Shunemu walitoa chumba walichokuwa nacho kwa Nabii Elisha kwa moyo na hiari. Hawakulazimishwa na mtu yoyote. Kufanya jambo fulani kwa kusukumwa na mtu mwingine pasipo hiari, huo sio ukarimu. Kumtolea Mungu sadaka na zaka kwa kusukumwa na kulazimishwa, huo sio ukarimu. Kufanya majitoleo ya kanisa kwa kusukumwa na kulazimishwa, huo sio ukarimu. Kumsaidia mtumishi wa Mungu kwa kushurutishwa, huo sio ukarimu. Kuwasaidia wengine kwa kushurutishwa, huo sio ukarimu. Ukarimu ni lazima ufanye kwa moyo na hiari. Tatu, ili tuweze kuwa wakarimu, tunapaswa kuacha uchoyo na ubahili. Mtu ambaye ni bahili hawezi kuwa mkarimu kwa sababu hatatoa kwa moyo na uhiari. Bahili sio kwamba hana kitu cha kutoa. Bahili anakuwa na kitu cha kutoa, huenda ni mali, fedha au kitu chochote, lakini hayupo tayari kutoa kwa sababu ya uchoyo na visingizio mbalimbali, au kwa sababu anaona alichonacho ni kidogo. Wakati mwingine tumeshindwa kumuonesha Mungu ukarimu kwa kumtolea sadaka, zaka na mazao ni kwa sababu ya uchoyo na ubahili. Wakati fulani tumeshindwa kuwasaidia watumishi wa Mungu ni kwa sababu ya ubahili na uchoyo. Wakati mwingine tumeshindwa kuwasaidia wahitaji ni kwa sababu ya uchoyo na ubahili. Hivyo uchoyo na ubahili ni kinyume na kizuizi cha ukarimu. Familia tuliyosikia katika somo la kwanza hawakuwa wachoyo na wabahili. Walionyesha ukarimu kwa Nabii Elisha ni kwa sababu walijawa na upendo, walitoa kwa moyo na uhiari. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalotafakari ni matokeo ya ukarimu. Kwanza kabisa, matokeo ya kwanza ya ukarimu ni kupendwa. Familia ya nchi ya Shunemu ilipendwa na Nabii Elisha kwa sababu ya ukarimu. Nabii Elisha alipita hapo mara nyingi na kulala kwao ni kwa sababu ya ukarimu. Wasingekuwa wakarimu, Nabii Elisha asingeweza kupita hapo mara nyingi na kufanya makao. Nabii Elisha hakupitia familia nyingine na kufanya makao ni kwa sababu huenda walikosa ukarimu. Hivyo mtu mkarimu, familia yenye ukarimu, jumuiya yenye ukarimu inapendwa na Mungu, inapendwa na watumishi wa Mungu, inapendwa na watu wengine pia. Mtu aliyekosa ukarimu au familia iliyokosa ukarimu ni ngumu kutembelewa na watu wengine. Lakini familia yenye ukarimu inapendwa na Mungu, watumishi wa Mungu na watu wengine, na itatembelewa na wageni na kupata baraka kutoka kwa wageni hao. Pili, matokeo ya ukarimu ni kupata baraka. Ukiwa mkarimu, wale wote uliowafanyia ukarimu watakubariki. Ukiwa mkarimu kwa Mungu, Mungu mwenyewe anakubariki. Ukiwa mkarimu kwa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanakubariki. Ukiwa mkarimu kwa wahitaji, wahitaji wanakubariki. Ukisoma katika maandiko matakatifu, watu wote waliokuwa na ukarimu kwa Mungu, watumishi wa Mungu na watu wengine wote walipata baraka. Hakuna hata mmoja aliyeachwa na Mungu bila baraka. Katika somo la kwanza tumeona familia ya nchi ya Shunemu baada ya kumkirimu Nabii Elisha walipata baraka ya mtoto, kwani walikuwa ni wazee na yule mwanamke alikuwa ni tasa. Lakini kwa sababu ya ukarimu wao kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha walipata baraka ya mtoto. Hivyo unapotoa ulichonacho kwa wahitaji, unapata usichokuwa nacho ambacho unakihitaji sana. Familia ya nchi ya Shunemu walikuwa na nyumba, lakini hawakuwa na mtoto ambaye walimuhitaji sana. Hivyo kwa kuwa walitoa walichonacho wakapata wasichokuwa nacho. Unapotoa ulichonacho kwa Mungu, unapata usichokuwa nacho ambacho unakihitaji sana. Huenda bila hata kuomba, kwa sababu ya ukarimu wako Mungu anakukirimia. Tatu, matokeo ya tatu ya ukarimu ni kuokoa nafsi yako. Katika somo la Injili Yesu anatuambia, mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya Yesu ataiona.
Maana yake mtu huyo ataiokoa nafsi yake. Kukubali kuipoteza nafsi yako kwa ajili ya mtu mwingine ni tendo la ukarimu. Hivyo Yesu anatuambia tukiwa tayari kupoteza nafsi zetu kwa ajili ya kumtumikia yeye, tutaziokoa nafsi zetu. Wote waliokuwa wakarimu katika kumtumikia Mungu, kutoa mali zao, fedha zao, muda wao, nafsi zao, wote wameziokoa nafsi zao, wote wamekuwa watakatifu. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari ni changamoto za ukarimu. Ukiwa mkarimu kuna changamoto zake. Changamoto ya kwanza ya ukarimu, mtu mkarimu anaweza kuhisiwa vibaya na watu wengine wasio wakarimu. Katika somo la kwanza, mwanamke wa Shunemu alipotoa wazo la kumkirimu Nabii Elisha, kumwandalia chumba na kumwekea kitanda, meza na taa, mume wake angeweza kumuhisi vibaya mke wake. Ingekuwa katika dunia ya sasa, mke atoe wazo hilo la kumkirimu mtu wasiyemjua vizuri, wamwandalie chumba, kitanda na meza na taa, mme lazima angemuhisi tofauti mke wake. Au mme atoe wazo la kumkirimu msichana wasiomjua vizuri, aandaliwe chumba kizuri, mara kwa mara awe anapita na kulala hapo, bila shaka mke wake angemuhisi vibaya mme wake. Hivyo tuige kutoka katika familia tuliyosikia katika somo la kwanza. Mme wala hakumuhisi mke wake vibaya. Tuwe wakarimu kwa watu wote, hata tusiowajua, bila kuhisiana tofauti katika familia zetu na jumuiya zetu. Lakini kwa ulimwengu wa sasa tunapaswa pia kuchukua tahadhari. Changamoto ya pili ya kuwa mkarimu kwa Mungu, watumishi wa Mungu na wahitaji, unaweza kuchukiwa na ndugu na familia. Ndiyo maana Yesu katika somo la Injili amesema, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, au apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Yesu anajua katika kumuonesha upendo yeye, ndugu zako wanaweza kuwa kikwazo, kwani wanaweza kuona unatoa fedha nyingi kanisani kuliko kuwasaidia wao. Wanaweza kuona unatoa muda mwingi katika kumtumikia Mungu, halafu wao unawapatia muda mchache. Mambo hayo na mengine yanakuwa ni changamoto katika kuonesha ukarimu kwa Mungu na watu wengine. Yesu anajua changamoto hiyo, ndiyo maana anatuambia tuwe tayari kubeba misalaba yetu na kumfuata. Kuchukiwa na ndugu kwa sababu ya kumtumikia Mungu, huo ni msalaba, lazima uubebe. Ili kuonesha ukarimu kwa Mungu na watu wengine, ni lazima uwe tayari kuchukiwa. Yesu alikuwa tayari kuchukiwa ili atuoneshe ukarimu wa Mungu Baba. Hivyo leo tuombe neema ya kuonesha ukarimu kwa Mungu, watumishi wa Mungu, wahitaji na watu wote. Itukuzwe damu ya Kristo milele. Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
na tulipokee